Mwasiwa na kusihi uandamane nami kuanzia sasa hadi tamati mwa taarifa hizi. Naam, moja kwa moja tuking'oa nanga, tuanze na hili ambapo mshukiwa mmoja anayehusishwa na wizi wa transfoma za kampuni ya KPLC amekamatwa huku washukiwa wengine wawili wakitoroka katika eneo la Mosoriot, kaunti ya Nandi. Washukiwa hao wanahusishwa na wizi wa takriban transfoma 240 katika muda wa mwaka mmoja. Maafisa wanaochunguza wizi huo wanasema kwamba wezi wa transfoma wamekuwa wakiendeleza uhalifu huo katika kaunti za Nandi, Uasin Gishu na Nakuru. Afisa wa usalama wa kampuni ya KPLC eneo la North Rift, meja mstaafu Daniel Yegan, alithibitisha kisa hicho na kusema walifanikiwa kuwafumania washukiwa hao baada ya kupata habari kutoka kwa umma.
Today in the morning, we received information, a tip-off from a member of public that he had spotted some three guys transporting a suspected transformer coppers or materials. We swung into action in collaboration with the National Police from Mosoriot. Lucky enough, we found them red-handed while preparing whatever they had vandalized.
Hii mambo ya usalama tuweze pia kusaidiwa, kama kuna uwezo ya kuweka hiyo ring fencing kwa hizi transformers, na pia sisi kama community tuweze kuwa alert, na pia polisi wakuwe ready wakati tunawapatia information waweze kujia haraka ili tuweze kutatua hili jambo kwa haraka.
Ni kubaya kabisa, sababu hata ukiona huyu kijana mwenye ako hapa ni vijana wetu, ni rika ya vijana wetu, na hao vijana wetu wanakataa hata kupalilia mahindi, wanataka vitu tu ya free kama hizi yenye.